Ehe, afadhali nimekuona babangu mdogo.
Ah, hujambo mwana?
Afadhali salama sana. Ni kwema nyumbani?
Salama. Kwema, vipi nyumbani kwani? Kuna shida?
Salama tu. Ile babangu mdogo.
Ah,
Ni kweli. Mamangu mdogo umemwacha wapi?
nimemwacha kwa nyumba.
Si umetoka umemwacha mamangu mdogo kwa nyumba?
Nimetoka kazini sasa ndio nilikuwa naelekea nyumbani.
Sasa hivi nimemkuta mamangu mdogo na macho yangu mawili hivi.
Mama, umemwona wapi?
Lile kitaa cha nyuma, hapo nyuma tayari alikuwa ameshikana na kiboiboi fulani, hata sikielewi, kidogo kidogo tu kifupi hivi. Wameshikana. Kihali ya kwamba babangu mdogo huyo mama anakuchiti
Mke wangu. Kitu gani unakosa kwa nyumba? Kwa hivyo watakuniambia sasa umemwona hapo njiani?
kwa sana. Babangu mdogo, mimi si mjinga. Mimi ni mtu mzima na akili zangu, na ninakwambia wewe kwa sababu ninakupenda babangu mdogo. Acha tu tufanye hivi, tushike tu hii barabara hapo nyuma tu, hata si kitambo, sijui kama tutakuta, lakini nimemwona na macho yangu babangu sasa hivi, hata si kitambo, na sitaki hata kukaa. Sasa hivi
Twende. Twende. Habari yako mjomba?
Salama.
Je, utokako ni kwema?
Kijana, kwa nini unamsumbua binti yangu?
Kivipi mjomba? Mbona sikuelewi?
Mbona unanitesa moyo wangu? Niko na shida sana mimi na yule binti yangu, kisa tu ni wewe.
Mjomba, ongea vizuri nikuelewe mjomba.
Hivi niwe sina akili mimi? Ninachokiongea hapa haukijui, si ndio?
Kwani mimi ninakosa gani mjomba?
Naomba uwe mbali sana na binti yangu kijana.
Mjomba, sio nihurumie mjomba. Nadhani unajua fika venye mimi nampenda Saida.
Nimekwambia kaa mbali na binti yangu. Sitaki kukuona karibu na binti yangu hata kidogo.
Samahani mjomba, nisikize. Si kuna uwezekano unaweza kumuoa tu Saida na ukaenda kuishi mbali na nyumbani.
Nimekwambia na sitaki. Na nimekwambia kaa mbali na binti yangu. Umenisikia?
Babe, babe, mbona umekasirika?
Babe, najua mimi nakupenda sana. Toka tuanze mahusiano, mapenzi yetu yalikuwa yanang'ara kama hili ua. Lakini sasa hivi naona ni kama hili ua limeshinywa na likafunguliwa tena.
Babe, kwani unamaanisha nini?
Kipenzi, nimekutana na mjomba leo. Nimejaribu kumwamkua mjomba, lakini maneno aliyoniambia mpaka mimi ameniumiza moyo wangu. Yaani mjomba Amefikia hatua ananiambia mimi ninamuumiza moyo wake.
Kwamba ni mjomba. Ulikuwa umenishtua. Mkono useme tu ni mjomba. Mjomba. Kumbuka uliniambia pambania penzi lako. Naona wakati wako wa kupambania penzi lako. Alafu mbona umepanic mapema? Hani, si unajua jinsi gani nakupenda. Nakupenda. Mambo poa.
Penzi imekuwa kara, siamini macho yangu, moyo umeupa jeraha, nalia na nafsi yangu, giza umezima mshumaa,
Karibu. Nimepata habari na dadangu kuwa unanihitaji. Ndio mimi. Unaitwa nani?
Tima.
Tima. Naitwa Siri. Karibu.
Asante. Siri, naomba urafiki na wewe.
Urafiki?
Ndiyo.
Tima. Mi sielewi. Urafiki. Jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Kivipi vipi? Mbona mi bado sijakuelewa?
Kwani haiwezekani mimi na wewe kuwa urafiki?
Sisemi kwa ubaya, lakini tena ikitegemea. Mimi nafanya kukuonaona tu njiani. Vipi, wewe unanifahamu vizuri mimi?
Hapana, nafanya kuona kama mpita njia tu.
Sawa. Mwanzo ni kushukuru, asante. Na pia ningeomba unisaidie namba yako. Save nani umesema?
Tima.
Oh, Tima yangu. Okay, sawa. Asante.
Haya, acha mimi niwahi nyumbani.
Ah, poa.
giza umezima mshumaa, mateso amebaki kwangu. Leo kwako ndo amekuwa nafaa, umeipora furaha yangu. Labda nilikupaga dawa, tajiri ukaniona chawa, na data nazidi pagawa, au kwa mawazo.
Hivi babangu mdogo tukumpata, utafanyaje wewe?
Mimi nadili na bibi yangu.
Ehe, tayari. Sasa
Mke wangu. Kitu gani unakosa kwa nyumba mke wangu? Mbona unaamua kunisaliti tena? Shida ni nini?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Ha? Ni nani huyo?
Nimekutana naye pale tu.
Brother, msamehe.
utatambua.
Ah.
Wewe utatambua.